Zake bei zake na
Basi niache kwanza, kuna mtu nampima hapa, nikishamaliza ndio tujue cha kufanya.
Sawa.
Mhm.
Basi sasa siku nimekuja hapa nikamwambia dada, akaniambia hapana, inatakiwa ile asubuhi hizi lita 2.5 ukichemsha zinabaki lita 1 na yaani vikombe 2.5, kinabaki kikombe kimoja nusu ndo unywe.
Mm. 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 Mm.
Na saa 9 ndo hivyo. Nikasema basi mimi sikujua na yule nani ifi yangu kaniambia hivyo.
Mm.
Nikasema yani nilisikitika. Sasa sijui ndio nilipoondoka nikapata hata hofu ya pressure.
Mm.
Sababu pressure ilikuwa inaendelea vizuri, yani ni kama moyo kama umeingia, yani hivi ni najichelewesha mimi mwenyewe, yani nikaumia sana. Nilipofika tu siku ya pili yake nikasikia pressure.
Mm.
Ndio nikaanza sasa, ndio hivyo.
Mm, okay. Kwa wewe mwenyewe kwa matumizi sahihi umetupaka leo umetumia siku ngapi? Ambao wewe kwa mtazamo wako unaona haya ndio matumizi sahihi
Yaani matumizi ya dawa au matumizi
ya dawa. Si unasema ulikuwa unatumia tofauti, mwenzako ndo akakuelekeza huyo dada.
eh, au huyu dada nilivyokuja siku nikakukosa.
Okay, akakuelekeza.
Eh, eh.
Sasa tokea kuelekeze mpaka leo ni siku ngapi?
Aha, nimeanza nilikuja pale Jumatano.
Mhm.
Nikaanza Alhamisi.
Mm.
Jumatano ile sababu saa 9 si nilikuja hapa mapema saa 9 nikaanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo Jumamosi.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni siku ngapi umetumia sahihi?
Siku tuseme tatu.
Siku 3 ndio umetumia sahihi.
Eh, sahihi.
Mhm.
Mm.
Mm, okay. Na ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Ugonjwa huu toka mwaka nadhani sababu mume wangu alifariki 2001.
2001.
Mimi nikaja kujua 2002, lakini sikutumia dawa.
Mm.
Dawa nimekuja kutumia na miaka kama mwaka huu wa tatu.
Mwaka wa 3.
Nimeanza kutumia dawa.
Mhm. Mume wako alikuwa anaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi wote Ilala, Shamba.
Ah, Ilala. Sharifu Shamba.
Karibu na chuo cha waandishi wa habari.
Ah, waandishi wa habari. Sawa sawa.
Ila nachoshukuru Mungu sana sana sana.
Mm.
Nilipofariki mtoto wangu wa tatu alikuwa ana miezi 3 na akawa ananyonya.
Mm. Mm.
Basi sasa mpaka nakuja kumwachisha ameacha.
Mm.
Hapa katikati kwa kweli nilikuwa kama yani ninachanganyikiwa, nikaa nikiwaza. Mimi mkubwa sasa mtoto mamangu anasema kampime, lakini yani nikaa hivi nikaona anachanganyikiwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu mwaka jana mwishoni kaka yake mwanangu wa pili nikamshirikisha.
Mm. Mm.
Nikamwambia huyu vipi mama, usiwe na wasiwasi bwana, huyu ana kitu mama. Akamchukua yeye kwa sababu napanga kwenda aende jeshini.
Mm. Mm.
Akaenda naye akapima, hamna kitu.
Mm.
Nikashukuru sababu mwaka wa pili huu ni mwaka wa pili wa degree. Lakini nataka mwenyewe akasema bora niende jeshini sababu kuna nafasi ikitokea.
Mm. Mm.
Sasa kule huwezi kwenda bila hiki kipimo.
Mm.
Kwa hiyo nikashukuru Mungu sana. Sana.
Mm.
Salama.
Mm. Okay.
Sasa malaria, sasa ndio magonjwa nyemelezi. Ikitoka wiki si nimeitibu.
Mm.
Nakaa wiki moja tu.
Mm.
Najisikia vibaya. Nikienda kucheki malaria iko na UTI vitu viwili. Sasa sana sana.
Mm. Mm. Lakini mimi naamini kama utatumia dawa wiki moja, kwa ninavyoona kipimo chako, hizo changamoto zote zitakuwa hazipo.
Sawa, sawa, sawa.
Kikubwa utumie dawa kwa wakati na utumie dawa ikiwa ya moto.
Ndio.
Mm.
Yaani sasa hata kanisani siendi, unajua kwa sababu ya nimesema siendi kanisani mpaka nimalize hii dosi.
Mm.
Sababu utaenda asubuhi saa 1 una dawa, saa 2 saa 3 una dawa.
Mm.
Inakuwaje?
Unaingia misa saa ngapi?
Naingia misa mara nyingi ya asubuhi.
Asubuhi.
Kutoka saa 1, saa 3 hivi.
Saa 1 unatoka saa ngapi? 3, 3:30. Hapo kanisani na nyumbani pana umbali gani?
Kanisani ni Ilala pale St. Nicolau, mtaa wa Moshi ule.
Unasali kanisa gani?
Anglikana.
Anglikana. Na pale mnakuwa mna misa ngapi?
Pale mara nyingi misa mbili, lakini mbili inakuwa ni nadra sana. Sasa yaani sasa hivi watu wamepungua makanisani. Watu wengi wako makanisa ya kiroho.
Kwa nini? Yeah.
Kama mfano kwa Mwamposa, wapi watu wengi wamejaa huko.
Ah, okay.
Wamepungua sana makanisani. Watu wana changamoto dokta.
Changamoto gani?
Changamoto nyingi tu za maisha, kama kuumwa nini. Sasa kama akasikia mtu kaenda kule kapona, akasikia kaenda kule kafunguliwa, naye anaamua kwenda, anaweza kaona naye dalili anatokomea.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe mtu anaenda kanisani kwa sababu ya shida zake.
Anaona dalili.
Au ni kwa sababu gani? Hebu nielimishe kidogo.
Tunaenda kanisani kumwabudu Mungu.
Mm. Mm.
Katika kumwabudu Mungu tunatarajia tukiwa na changamoto zitatuke vile vile, sababu sisi tunamuomba Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Tunaomba Mungu sababu ndio
Mm. Sasa mimi mbona jana kaja mtu mmoja kanywa mafuta miaka 2 hajapona, naye inabidi atoke huko tena aende kwenye kanisa lingine. Mm.
tunasemaje?
Mm.
Unaweza ukasali na kitu unachokitaka usikione, na tunasema hivi hata japo nimesali, nimekunywa mafuta sijapona, lakini hata iwaje Mungu atabaki kuwa Mungu.
Mm. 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 Mm.
Ninaweza nisipone kwenye changamoto hiyo, lakini kuna kitu nikakiona.
Ah, okay.
Mfano mimi labda nimeenda sana kwa Mwamposa, nimewekewa sana mkono, hii changamoto haijatoka, lakini kuna vitu ambavyo kwenye uchumi nimeviona.
Mm. Mm. Mm.
Nimeviona vingi tu. Sababu hata mtoto wangu wa pili tulikuwa tunaenda huko, mara kwanza akaenda akajaribu jeshi, pressure ikawa inapanda mpaka 200 na ngapi, na kitu ambacho hajawahi kuwa nacho, akarudishwa, akaambia haiwezekaniki.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ikaja tena muhula wa pili akaanza kusali kwa Mwamposa, anasali, akapimwa pressure ikawa kawaida, mpaka akaenda JKT, akaomba, alipomaliza JKT akaomba pasi, akaja akaikuwa tena mkono alivyo, anafika tu kambini kwake, ilikuwa kwa mgambo JKT ya Ndema.
Mm. Mm. Mm.
Anafika tu siku ya pili jina lake linasoma, akaenda akapiga kozi za ujoro.
Mm.
Wenzake walibaki. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza ukaamini.
Mm. Mm.
Kapiga kozi kule kamaliza. Yaani anaenda dokta, lakini nikasema lakini mbona hata kuna mtu bwana pressure huwa haifutikagi, pressure ipo tu.
Mm.
Yaani mimi nawaza hivyo.
Mm. Mm.
Kwenda kule akapimwa na wengi watu kama 600 walitoka kwa mambo ya vipimo tofauti.
Mm.
Yeye akapiga kozi kamaliza,
Mm.
wakasema wanaotaka komando, akanyosha mkono akapangwa komando hapa hivi.
Mm.
Kakaja kapangwa. Kwa kweli mimi kibinadamu nikamwambia, yani na moyo unadunda.
Mm. Mm. Una hofu ile. Mm.
Wewe mama vipi? Nini kama usali nini? Wakaja tena kwenye vipimo Lugalo, watu wengi wakatolewa wakaenda. Wakaja ile miezi mitatu wanaita ya jando.
Mm.
Mtoto wangu baada ya miezi mitatu alipewa likizo kama siku 2.
Mm. Mm.
Kaja pale dokta, mtoto ananuka. Akasema sijapiga mswaki, sijaoga. Hamna muda wa kuoga. Miezi mitatu.
Mm. Mm.
Namwekea maji kaoge. Kaja pale harufu dokta.
Mm.
Basi. Sasa mpaka hapo na bado anatumia yale mafuta, maji, anaomba.
Mm.
Kwa hiyo mpaka hapo unaamini. Ndio unakuja hata kama ile sijaliona ile nimeiona, Mungu atabaki kuwa Mungu na bado anaendelea na kozi walikuwa watu.
Mm. Mm. Kwa maana hiyo hicho ndo kimewafanya watu wengi watoke kwenye makanisa yao.
Kuna kitu ambavyo vipo.
Ina maana kule kwenye makanisa yao walikuwa maombi yao hayapokelewi, hayapatiwi ufumbuzi.
Dokta.
Yaani elimishe, mimi nataka na mimi.
Mungu anisamee jinsi mimi ninavyoelewa yani.
Mm.
Unajua makanisa yetu wale watumishi hakuna mkamilifu hata mmoja, hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tunaambiwa kila siku tutubu sababu hakuna mkamilifu chini ya jua.
Mm.
Lakini kuna ile tofauti ya ukamilifu.
Mm.
Utamkuta pale pande wetu wanawake ni wengi.
Mm.
Sawa, hata tunasema baba wana wanawake, ulevi dhahiri, ushirikina dhahiri.
Mm. Lakini mbona mzee wa upako ametangaza wazi kuwa hata Yesu alilewa?
Biblia watu wanainukuu vibaya.
Mm.
Wanainukuu vibaya, yaani kuna kipengele mtu anaweza kutafsiri anavyotaka yeye, sivyo jinsi sivyo.
Mm.
Naona sivyo. Unaona? Sasa mzee wako naye sijui ana nini, yaani ndio wasema tusiseme mtumishi wa Mungu haipendezi, lakini naye ana mambo.
Mm.
Sababu hata naye alikuwa analewa zaidi.
Mm.
Mimi mke wake mpaka namba yake ninayo.
Yeye amekiri wazi, ametangaza wazi kuwa mimi nakunywa sifichi kwa sababu Yesu alikuwa mlevi.
Ndio. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo
Sasa na kina dada wale Yesu naye alikuwa na wanawake.
Hilo sasa ndo la lakini kwa nini ili la kiongozi wa dini kuwa na mke mmoja alafu wanawake wengine wanakuwa wanne watano nyuma? Ni kwa nini isiwe labda kama Waislamu wanaruhusiwa kuwa wake wawili watatu ili kuepuka hiyo kitu. Sasa kama unasema kiongozi ulevi, wanawake, labda ndio maana waumini wanakimbia kanisani kwa sababu wanaomba hawapati matokeo, mahitaji yale wanayoomba yanamfanya yule mtu sasa ngoja atafute sehemu yenye uponyaji ili aweze kwenda kuombewa.
Mahitaji.
Hilo vipi hilo?
Yaani mimi ninachoamini inatakiwa kuna muda wale inatakiwa watenge kumwomba Mungu kwa ajili ya watu waumini wanaokuja. Sababu yeye ni kioo pale.
Yaani awe na muda wake, awe na muda wake maalum.
Yes. Yeye pale ni kioo, ehe. Ehe. Kuna muda ambao lazima awe magotini kwa Mungu kumwomba, kwa sababu kesho mimi na ibada, kuna watu wanakuja wana shida, kila mtu ana changamoto yake, changamoto tofautiana. Mungu naomba atakapokuja kila mtu, lakini wengi hawana muda, ni wanalala kama kawaida, wanaamka, yani imekuwa kama ile ni ajira, sio wito wa kumtumikia Mungu.
Yeah. Ah, okay.
Imekuwa ni ajira, unaoga, wanaenda pale, wanasalisha tu, lakini yani ile kuwa na hofu ya Mungu nini haipo, na ndio maana hata majibu mengine kwa watu hayaonekani.
Haipo. Ah, okay, hapo hapo kidogo.
Kunatakiwa wengine wafunge, kufunga muda hawana. Hawana muda.
Kutokana na pilika pilika za maisha.
Inatakiwa hata watoe, kwa sababu pale wanapata zile sadaka ndio sio nyingi, lakini kuna wajane kama sisi tuna changamoto, kuna yatima, kuna wasiojiweza. Mtu anaweza asiwe mjane lakini hajiwezi. Inatakiwa unampatia. Kuna wanafunzi mwingine ndio hivyo, inatakiwa ada shule inafunguliwa, hata ile uniform peni hana. Inatakiwa kuna muda watoe, wao ule muda hawana. Kwa sababu hata katika Biblia sisi imeandikwa dini nzuri kuwahudumia wajane na yatima kwenye shida zao, kwenye ziki zao.
Sasa katumie dawa kwa uangalifu kwa muda wa wiki. Baada ya wiki moja tuje tupime, alafu nitakuuliza maswali mengi sana kutokana na wiki. Usome naambia kutumia dawa vizuri, ndio maana sijakuuliza. Kwa hiyo katumie wiki moja kutoka leo, alafu tuje tupime.
Sawa. Sawa. Sawa.